Kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaongeleka huko mitandaoni ikimhusisha bibie Aliyah pamoja na bibie Zuchu. Sasa leo hii bwana, tumeweza kuona Aliyah pamoja na bibie Zuchu wameweza kukutana ana kwa ana. Nataka nikukumbushe sasa hivi kuna kitu ambacho kinachoendelea mitandaoni ikisemekana kwamba bibie Aliyah ameweza kuolewa na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Na leo hii bwana, bibie Zuchu inahitaji kuweza kujua kila kitu ambacho kinachoendelea baina ya Zuchu, baina ya Aliyah pamoja na bibie na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Na tuliweza kuona hili swali ambalo aliliweza kumuuliza bibie Aliyah kwamba Zuchu yeye ni mwanamke wa kipekee sana kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Akasema kuwa mimi ni kweli ni mwanamke wa kipekee sana na ndio maana unaniona niko hapa. Sasa kutokana na hii kauli, moja kwa moja Aliyah aliweza kumnukuu vibaya na kumwambia kwamba kiukweli nahitaji kuweza nafikiri wewe ni mtu ambaye mwenye maadili mazuri na anajua kwamba hii interview ambayo tunaweza kukufanyia tunaweza tukapata majibu ambayo yanayoridhika na yakawaridhia kabisa wasikilizaji wetu. Bibi Zuchu akamwambia kwamba haina shida na nafikiri niko tayari kwa ajili ya kuweza kuulizwa maswali na kipindi kiendelee kuanza, lakini mimi pia nahitaji kuweza kuuliza maswali tofauti tofauti. Bwana, mambo ni mengi sana katika hicho kipindi cha The Switch. Tuliweza kuona Zuchu alimwambia kwamba Aliyah kwamba hivi ni kweli kinachoendelea huko mitandaoni, maana naona tu kuna propaganda ambazo zinazozuka kuwa wewe umeweza kuolewa mke wa pili na Diamond Platnumz. Hili swala ni la kweli na anataka uweze kunijibu kwenye mic. Kitu ambacho alichoweza kukifunguka bibi Aliyah akidai akisema kwamba mimi na Diamond Platnumz tuliweza kuachana toka muda sana na kiukweli sina mazoea naye, sina chochote ambacho nilichoweza kusahau kwa Diamond Platnumz kuhusiana na hayo mambo kuweza kuangalika huko mitandaoni. Binafsi sihusiki na kitu chochote kile na sijui kitu chochote kile. E bwana, Bibi Zuchu hakuweza kuishia hapo na akamuuliza kuwa wewe umeweza kuzaa na Diamond Platnumz kwa sababu kumekuwa na mambo pia yanazuka wewe ikisemekana ulikuwa na ujauzito wa Diamond Platnumz na ameweza kupata mtoto wa kiume. Bibi Aliyah hili swali bwana hakuweza kulijibu kabisa, bali alishia kucheka na akamwambia kwamba mimi ndo niliyokuita hapa na tunahitaji kukuhoji baadhi ya vitu, lakini nashangaa wewe ndiye ambaye unaunihoji. Kwa nini? Acha makasiriko Bibi Zuchu, kwani mimi na wewe hatuna ugomvi wa aina yoyote ule. Sasa kutokana na hii kauli, Bibi Zuchu akaona hawa watu wananichola bwana, ni bora mitu nikasepa zangu na maisha mengineyo yakaendelea, na kuzingatia yeye ni mke wa bosi na ni maarufu na ni mkubwa. Bibi Zuchu ndipo alipoamua kufanya maamuzi ya kuondoka na kusema kwamba kipindi chenu kimeweza kunishinda kabisa na pia sijapendezewa na vitu ambavyo vinavyoendelea katika hichi kipindi. E bwana, mambo ni mengi sana. Mimi nikusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.